Msomali, unaona ustaa unavyokuja?
Yes. Yeah.
Ustaa unauona unavyokuja?
Nauona.
Kirahisi tu.
Hamna, ustaa una kazi yake.
Una kazi yake.
Yeah.
Kwa hiyo kweli wewe unatembea na Jacqueline Wolper?
Rafiki yangu, tembea naye kama rafiki.
Sasa wewe na Jacqueline Wolper huwa mnafanya issue gani mpaka amekuwa rafiki yako?
Biashara, si mfanya biashara.
Mnafanya biashara gani Msomali?
Matangazo kama hivyo na biashara, yule anauza shawajeli, anauza mavipodozi podozi, yani vitu fulani, masabuni nini. So na mimi ni msanii. So nafanya naye biashara hivyo.
Okay. Sasa siku ya kwanza stories zilianza kuenea kwamba wewe na Jacqueline Wolper mnatoka. Rich hajakutafuta kweli?
Hajanitafuta kwa sababu anajua kabisa siwezi kutembea naye. Hivi unavyoniona mimi naweza nikatembea na Jacqueline Wolper?
Kweli? Wewe si mwanaume baba.
Ni mwanaume lakini yule ni mtu mkubwa, unajua anatisha. Yaani ukikutana naye tu hivi lazima mwenyewe uogope.
Mara nyingi nasikiaga wana huruma huruma wale.
Huruma kivipi? Huruma yule kwa huruma wa moyo ana huruma sana. Sijajua unaongelea huruma gani?
Muda mwingine wewe kipenda cha roho bwana, huwezi kuangalia kama anajua.
Ana mumewe lakini kaolewa. Yeah.
Kwani hiyo haiwezekani?
Si umemtaja Lichi hapo mumewe? Yeah.
Haiwezekani hiyo?
Haiwezekani. Haiwezekani kai.
Sasa Msomali, baada sasa kuzisikia hizi story, wewe kitu gani uliamua kukifanya ili kuziziba zisiendelee?
Kitu ambacho nilichoamua kukifanya ni kuwazilishia watu kwamba sina mahusiano naye na sitoki naye. Yeah.
Ni story tu.
Hicho tu kwa sababu story ni mahusiano. Ila mimi najaribu kuambia zaidi na kuelekeza kwa sababu siku hizi wa Tanzania tumekuwa watu ambao wakusikiliza maneno kuliko hata kuona ushahidi. Hamna ushahidi wa picha, hamna ushahidi hata video nipo naye au sio bwana, au picha tu ya bahati mbaya kama mimi na yeye hapa tumekutana hivi tupige picha. So Watanzania wanaamini sana maneno ya kuambiwa. So afu yule mama naye mlopokaji sana, Maimartha mlopokaji sana. Anaongea vitu pasipo ushahidi.
Yes, same.